Nahnu fi shahri Rajaba, sisi tupo ndani ya mwezi wa Rajab. Wa huwa ahadu shuhuri alhijriyati alqamariyati, nao ni mwezi mmoja katika ile miezi 12 ambayo ni ya hijiria kulingana na muandamo wa mwezi. Sisi Waislamu, zama zetu, miezi yetu, siku zetu zinabadilika kulingana na muandamo wa mwezi. Inapoingia wakati wa magharibi, tayari siku inabadilika kulingana na sheria yetu sisi Waislamu. Kwa sababu gani? Sisi tunafuata mfumo wa mwezi kuandama kwake. Lakini wale wenzetu ambao ni Mayahudi, kubadilika kwao kwa siku huwa ni saa 6 ya usiku na dakika 1. Sasa wale wanatumia mfumo wa jua, ila sisi tunatumia mfumo wa mwezi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni katika ile miezi ambayo ipo ndani ya sheria yetu, ambayo ni miezi 12 kulingana na muandamo wetu wa mwezi. Wayusamma Rajabu Rajab al-Harami, na huu mwezi wa Rajab unaitwa ni mwezi wa Rajab ambao ni mtukufu. Wadhalika, na mpaka mwezi huo kuwa mtukufu, liannahu ahadu shuhuri al-arba'ati al-hurumi, ni kwa sababu ni mojawapo katika ile miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Allati yuhramu fiha alqitalu, miezi ambayo ndani yake imeharamishwa watu kupigana, imeharamishwa watu kudhulumiana, imeharamishwa watu kwenda kufanyiana makosa na mambo mbalimbali mabaya. Wadhalika amrun kana mutaarafan wa mashhuran mundhu aljahiliyati, na hili ni jambo ambalo lilikuwa linafahamika na ni jambo ambalo ni maarufu tangu zama za ujahilia, yani zama za ushirikina kabla ya Uislamu. Wakad dhakara alquranu alkarimu alashhura alhuruma fi qawlihi jalla wa ala, na hakika imetaja Qur'ani tukufu hii miezi ambayo ni mitukufu ndani ya neno la Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika ya hisabu ya miezi, hakika ya idadi ya miezi ni miezi 12 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal arda, hii ni tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu saba na ardhi saba. Minha arba'atun hurumun, katika hiyo miezi 12 ndani yake kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika dinul qayyimu, hiyo ndiyo dini ambayo iliyo ya sawa na iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijaribu kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitukufu. Hii ni Suratu Tauba aya nambari 36. Wa hadhihi al-ashhuru al-hurumu hiya, na hiyo miezi ambayo ni mitukufu nayo ni kama inavyofuata. Dhulqa'dati, ni mwezi wa Dhulqa'da ambao kwa kalenda yetu sisi Waislamu ni mwezi wa 11. Wa Dhulhijjati, na mwezi wa Dhulhijja kwa kalenda ni mwezi wa 12. Wal Muharramu, na mwezi ambao ni wa Muharram kwa kalenda yetu sisi Waislamu ni mwezi wa kwanza. Wa Rajabu, na mwezi wa Rajab kwa kalenda yetu sisi huu ni mwezi wa saba wa Rajab.
Nafikiri tunaelewana nikisema hivi, kwa sababu katika masikitiko ambayo ni makubwa zaidi leo, cha ajabu unapomuuliza Muislamu kuhusiana na hii miezi ambayo ipo ndani ya Uislamu kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu, basi miezi hii kunaweza kuwa na kizungumkuti. Mtu anaweza kukwambia shekhe, kamuulize imamu bwana, mbona twajaribiana shekhe? Lakini ukimuuliza hii miezi ya kupokea mshahara, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anakutajia kama kawaida. Kwa sababu gani? Mwisho wa mwezi huwa kuna soma, kuna mpunga waingia. Lakini huu mwezi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtu kukwambia huu ni mwezi wa saba Kiislamu inakuwa ni mtihani mzito kati yetu baadhi yetu sisi Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna zamana kad istadara ka hayatihi, hakika ya zama zinabadilika badilika na kugeuka geuka kama ilivyopangwa na mwenyewe Allah jalla fi'ula. Ndiyo maana kuna siku, ndiyo maana kuna wiki, kuna mwezi, kuna miezi, kuna mwaka. Kwa sababu gani? Zama huwa zinabadilika badilika. Yauma khalaqa samawati wal arda, na hili ni tangu Mwenyezi Mungu aumbe mbingu saba na ardhi saba. Asanatu, mwaka, ithna ashara shahra, ni miezi 12, si ya Kiyahudi, ni ya Kiislamu. Muharramu, Safaru, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Hii ndiyo miezi yetu sisi Waislamu, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia asanatu ithna ashara shahra, mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Thalathun mutawaliyat, mitatu ikiwa inafuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharramu. Tumeelewana vizuri hapo eh? Hii ni miezi mitatu ambayo imefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, yani mwezi wa 11, wa 12 na mwezi wa kwanza. Hii imefuatana. Wa Rajabu Mudhara, na Rajabu ambao umepewa jina au sifa ya Mudhar. Kwa nini umetegemezwa na sifa ya jina la Mudhar? Mudhar ni kabila mojawapo katika makabila ya Waarabu. Ulikuwa mwezi wa Rajabu unapoingia kwa wao wanautukuza na kuheshimu zaidi, hawapigani, hawadhulumiani, hawanyang'anyi, hawauani. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akautegemeza mwezi huu na hili kabila la Mudhar. Wa Rajabu Mudhara, na Rajab ambao ni Mudhar, alladhi baina Jumada wa Shaabana, ni mwezi ambao uko baina ya Jumada Thani na mwezi wa Shaaban. Uko wapi? Uko katikati. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 3197. Muslim kaipokea kwa nambari 1679. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii kwenye Sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1947.